Kaunti ya Bungoma ambako wakazi kutoka eneo hilo la Mlima Elgon wamehimizwa kuripoti visa vya dhuluma za kijinsia katika afisi husika, huku onyo kali likitolewa kwa wanaojihusisha na visa hivyo. Hii ni kutokana na ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia eneo hilo. Kulingana na naibu kamanda wa polisi eneo la Kimilili Evans Nyakundi, idara ya polisi itashirikiana na mashirika mbalimbali kuwahamasisha wananchi dhidi ya dhuluma za kijinsia.
Wametufunza steps ya kwenda kama umepatikana na shida kama ya rape, kama si wamama tunaenda msituni. Tumefunzwa tuende hospitali kwanza before masaa 72 ziishe. Tumefunzwa kutoka kwa hospitali uende kwa polisi, kutoka kwa polisi uende kotini, na tumeambiwa ya kwamba next week tuko na mafunzo zaidi ya gender based violence, kwa sababu wengi wetu hatujui ya maneno.
Zile njia ambazo wanafuata, moja ni kwamba huyo anastahili kukimbia hospitalini ile karibu kwa masaa 72, kwa sababu moja, hapa akifika hospitalini anapewa madawa ya kukinga mimba, madawa ya kuzuia magonjwa, na pia pale ataangaliliwa apewe karatasi ambazo zitamsaidia kuingia kwa polisi. So akitoka kwa hospitali anaingia kwa polisi, anafunguliwa file ya polisi, uchunguzi unafanywa, file inapelekwa kotini, na mwenye amefanya uhalifu anashtakiwa na anapambana na mkono wa sheria.